Katika siku yetu hii ya kwanza ya Partners Gathering au kusanyiko la watoaji wa kiagano. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie kusanyiko la watoaji wa kiagano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana wakati unaungana pamoja nasi katika kusanyiko hili, na ninaamini kabisa ya kwamba maisha yako hayatabaki yalivyo baada ya masomo haya ambayo ninaanza nayo katika mwaka huu. Haleluya. Najua kuna mahali Mungu atakupeleka sana. Kwa hiyo unavyoendelea kuungana nami katika masomo haya, najua Mungu kuna namna anakujenga kwa namna tofauti sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnabarikiwa na hizi siku mbili zilizopita na umejisikia kwenda mahali? Haleluya. Ya, najua somo la Bezalel lilikuwa refu, lakini nimeliweka tu koma mahali pale, na nitaendelea kuzungumza kwa kadri siku Mungu anavyotupa neema, tutaendelea kupata neema ya kuzungumza kwa pamoja, na ninajua itaendelea kuwa njema sana kwa kadri siku zinavyokwenda. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na natarajia kwamba baada ya kuwa umesikia zile kanuni za msingi, utaingia kufanya kazi kwa ubora, lakini utaingia kufanya kazi kwa bidii. Na ninajua ya kwamba as you engage excellence, utakapoweka ubora katika kile ambacho unakifanya, Mungu atakupeleka katika hatua nyingine ambayo ni ya ukuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na najua utafika mahali unapotaka kufika, na kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Mungu ametusemesha sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ninajua tu utafika, wala usijali. Endelea kuwa mwaminifu katika yale niliyokufundisha na zile kanuni ambazo nimezisema, na najua zitaendelea kukusogeza mahali. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya semina ya pili katika wiki hili? Leo nataka nizungumze kwa habari ya Partners Gathering, Partners Gathering au kusanyiko la wabia. Ndio neno la kwanza lilikuja, lakini haliwi zuri sana, kusanyiko la wabia. Na nakumbuka mchana wa leo wakati ninamuomba Mungu nikiendelea kujiandaa na ibada hii, likaja neno zuri ambalo nimelipenda, linaitwa kusanyiko la watoaji wa kiagano. Covenant givers. Covenant givers. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza ukaandika tu hivyo Partners Gathering au kusanyiko la watoaji wa kiagano au kusanyiko la wabia, vyovyote utakavyojisikia kuliweka, lakini ni Covenant Givers au kusanyiko la watoaji wa kiagano. Nafikiri tutumie neno kusanyiko la watoaji wa kiagano, si ndio eh? Ya, kwa hiyo karibu sana katika hili kusanyiko la watoaji wa kiagano, Covenant Givers. Mgeukie jirani yako muulize, je, unataka kuwa covenant giver? Je, unataka kuwa mtoaji wa kiagano? Haleluya. Na ninaamini utakapokuwa unaendelea kuengage, utakapokuwa unaendelea kujifunza pamoja nami kwa habari haya ambayo tunayazungumza, kuna hatua utakwenda sana. Bwana asifiwe. Sehemu ninayotaka kufundisha leo ni ya muhimu sana, na nilitamani sana kanisa zima liwepo leo. Haleluya. Ni ya muhimu sana, muhimu sana. Maana hapa ndipo patakapokuja tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kwa sababu unaweza ukaanza kufanya kazi na kweli ukaanza kutandawaa, lakini kitakacho kufanya uende mbali zaidi, umiliki zaidi, utawale zaidi ni hiki ambacho nataka nikizungumze leo, watoaji wa kiagano au utoaji wa kiagano, a covenant giving, covenant giving or covenant givers. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na kuendelea. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu alionipatia wakati napata semina hii. Nilipokea Kutoka 25:1 na nikapokea Kutoka 31:1 ambayo tumeizungumza hizi siku mbili, Bezalel. Lakini sasa leo narudi nyuma kidogo, nataka nizungumze Kutoka 25:1. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani kuanzia hapa nitazungumza mpaka Jumapili katika mistari hii ambayo Bwana ametupatia na ile ambayo Mungu ametupatia kama neno la mwaka. Naomba tusome tu mistari kadhaa, alafu nitarudi sasa kuanza kufundisha kile ambacho Mungu amekuwa akinisemesha. Bwana akanena na Musa akamwambia nini?
Waambie wana wa Israel wanitwalie sadaka. Hebu mgeukie jirani kumwambie Mungu anasema umtwalie sadaka. Sasa utanielewa vizuri hapo mbeleni. Wakati Mungu anawaambia wamtwalie sadaka, hao watu ndio walikuwa wametoka, wako jangwani. Wako jangwani, wametoka katika nchi ya Misri, hawana mradi wowote, hawana project yoyote, hawana kitu chochote ambacho unaweza ukasema hiki ndio wanafanya kazi ya vile ya kuwaingizia kipato kikubwa, lakini bado Mungu anaomba wampatie sadaka. Bwana asifiwe sana. Na hii ni muhimu sana kwa sababu tunataka kuzungumza habari ya covenant giving, utoaji wa kiagano. Hatutoi kwa sababu tayari nina fedha, tayari nina kila kitu, ndio naingia kwenye kutoa. Hapana. Covenant giving is the giving of faith. Kutoa kwa kiagano ni kutoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukazungumza principles of kingdom finance, uchumi wa kimbingu, bila kuzungumzia utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hivi, waambie wana wa Israel wanitwalie sadaka, na ya kwamba ya kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa, mtatoa kwake sadaka. Kwa hiyo covenant giving is all about the willingness of the heart. Utoaji wa kiagano ni utoaji wa hiari ambao moyo unapenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anapotoa huwa anaweza akatoa akiwa anasukumwa na misukumo kadhaa. Mmoja, anaweza akatoa kwa sababu anaona wengine wanatoa. Tumekuja ibadani, saa ya sadaka imefika, unaona wenzako wanasimama kutokea nyuma, na sisi kwenye makanisa yetu tunakwambia anzieni kule nyuma mwanze kutoa kuja mbele. Kwa hiyo unaona watu wanainuka mstari wa mbele yako wameenda kutoa, mstari unaofuatia wameenda kutoa, wanakufikia na wewe unaanza kujiuliza ndani yako, watasemaje nisipoinuka? Kwa hiyo msukumo wa kutoa si kwa sababu unampenda Mungu, si kwa sababu ila ni kwa sababu watu watakusemaje. Kwa hiyo unainuka kwenda kutoa. Huo ni msukumo wa kwanza wa kutoa. Msukumo wa pili wa utoaji ni ule utoaji ambao Wakristo wengi wako hapo. Ule utoaji ambao wanasema ninaenda kanisani na moja ya kipengele kitakachokuwepo katika ibada ya leo ni sadaka. Kwa hiyo unatoa, unatenga sadaka ambayo unajisikia kutoa vile unavyopenda wewe. Kwa hiyo unaitenga. Huo ni msukumo wa pili wa utoaji, kwa sababu unakuwa ni utoaji wa kimazoea, utoaji wa kimazoea, kwa sababu kuna tukio la sadaka. Kwa hiyo ni lazima niwe na sadaka, iwe 500, iwe 200. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine ana shilingi 10,000 mfukoni na bado anatoa shilingi 200 kwa sababu anachokiona mbele yake ni ile tu kwamba ni kawaida. Hebu na hili na lenyewe nilipitishe. Bwana asifiwe. Unajua kuna mahali lazima ufike ukue, na kuna aina fulani ya sadaka huwezi ukatoa. Mimi kwa mfano nikiwa na shilingi 2,000 mfukoni, siku hiyo siwezi kutoa sadaka. Siwezi. Siwezi kabisa kutoa sadaka. 1,000 ndio sigusi kabisa. Yaani siku hiyo nitajihesabu niko miongoni mwa watu wasiokuwa na sadaka za kutoa, kwa sababu siwezi kumdharau Mungu wangu kiasi hicho. Mimi sio wewe. Bwana asifiwe sana. 5,000 yenyewe naitoa, yani moyo ukiwa unasononeka. Kiwango changu cha chini kabisa cha kutoa sadaka ni shilingi 10,000. Mimi ndio kiwango changu cha chini kabisa cha kutoa. Yaani siku ambayo najiona nina sadaka kidogo kabisa, nimetenga shilingi 10,000 kumtolea Mungu. Sasa ni mimi, sio wewe. Bwana asifiwe sana. Pastor, wewe ni kwa sababu umefanikiwa, wewe ni kwa sababu unazo. Haikuwa hivyo. Hiyo tabia kwa mara ya kwanza nilianza kuijenga na kufanya kusudio la lazima ya kwamba ninapoenda ibadani lazima niwe na sadaka. Mwaka 1999 nilikuwa mwaka wa pili chuo kikuu, mwanafunzi, nilifanya uamuzi. Huko nyuma nilikuwa natoa sadaka tangia 92 mpaka 99 natoa sadaka, lakini ile kabisa sasa kusema sadaka naingia katika utoaji wa kiagano na Mungu, utoaji wa kubariki, wa kumtaka nione matokeo ya utoaji mwaka 99.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilifanya uamuzi wa sadaka ambayo naiongeza kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Na moja kati ya vitu ambavyo mmoja alinifundisha Mungu, haiwezekani ikatokea fursa ya kutoa na nisitoe. Hata ziwe sadaka 20, tajitahidi katika kila sadaka inayopita na naweka, inayofuata nitatoa, nitakayofanya nitatoa. Kwa hiyo kuna zile nakujaga nimepanga kutoa, lakini kuna zile ambazo zinakujaga automatic nikiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo ni msukumo wa pili wa utoaji. Unatoa kwa sababu kuna ratiba ya utoaji. Utoaji wa tatu au msukumo wa tatu ambao unawasukuma watu kutoa ni utoaji huu unaozungumza wa kiagano. Natoa kwa sababu nina agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukayaelewa haya ambayo ninayozungumza. Kwa hiyo anaposema waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo umependa kutoa. Mimi nilishavuka roho ya moyo kupenda kutoa. Nilishavuka nikaenda kwenye roho ya utoaji wa kiagano. Natoa kwa sababu ni agano. Nisipotoa ninahisi ni kama ninaacha kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani nikiona sijatoa sadaka ninajihisi kama ninaacha kuishi, ila nikitoa ndio nasikia kama damu imerudi katika mwili wangu, ninaanza kuishi tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mstari wa 3 anasema maneno haya. Kwa hiyo Mungu amesema yeyote ambaye moyo wake unapenda kutoa atatoa. Nakumbuka hao watu walikuwa wako jangwani, ndio wametoka utumwani. Ungeweza kusema watu maskini wasiokuwa nacho, lakini nitakuonyesha leo ya kwamba God cannot ask you to give something of which he has not given you. Mungu hawezi akakutaka utoe kitu ambacho hajakupatia. Mungu akikwambia toa ni kwa sababu kuna kitu amekupa ambacho anataka kutoa. Na nyote mnajua Israel wakati wanaondoka siku ya mwisho yao ya kuondoka, Mungu alifanya jambo ambalo Israel waliondoka Misri wakiwa ni matajiri. Mungu aliua wazaliwa wa kwanza, na alipoua wazaliwa wa kwanza akawaambia hivi, likitokea jambo la kuuliwa kwa wazaliwa wa kwanza, nendeni katika kila nyumba ya Misri, ombeni chochote mnachotaka. Wale wa Misri kwa sababu wamefiwa, wana kilio, wameona Mungu wa Israeli anaua, kwa hiyo wakawa na kila sababu ya kuwafukuza hao watu watoke katika nchi yao. Kwa hiyo wakimwambia naomba gari lako, wanampa; naomba dhahabu yako, wanampa; naomba sufuria yako hii nzuri, wanampa; naomba sijui hiki chako, wanawapa, maana wanawapa waondoke. Na hivyo ndivyo Israel aliondoka akiwa tajiri katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kwa sababu alikuwa anajua amewapa, ndio maana akasema yeyote ambaye anapenda kutoa mtapokea sadaka kutoka kwake. Lakini akasema hivi, swala la kuamua kutoa ni la kwako. Hebu mwambie jirani yako, swala la kuamua kutoa. Mgeukie jirani yako mwambie, swala la kuamua kutoa ni la kwako. Swala la kuingia agano la utoaji na Mungu ni la kwako. Lakini ukishaamua ninatoa, aina ya sadaka unayotoa sio ya kwako. Unatoa kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo kitendo cha kuamua kwamba leo nitatoa ni cha kwako, ila ukisha sema natoa, hautoi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anachosema. Anasema hivi, sadaka utakayoipokea mikononi mwao ni hii. Mungu anasema waambie yeyote ambaye moyo, turudi mstari wa pili ndio unielewe vizuri sana. Angalia mstari wa pili anasema, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa, mtatwaa kwake sadaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema jamani, MTBC toeni sadaka. Dickson anainuka kutoa sadaka, Elizabeth anainuka kutoa sadaka, Nice anainuka kutoa sadaka, Teresia, Mambo, nani, Faraja wanainuka sema tunataka kutoa sadaka. Mungu anasema aha, mmeinuka kutoa sadaka. Nisikilizeni sasa. Kwa kuwa mmeinuka kwa kutaka kwenu kutoa sadaka, aina ya sadaka nitakayoipokea ni hii. Leo wakati najiandaa na ibada hii, sijajua kwa nini Roho Mtakatifu aliniletea hiyo picha, sijajua. Lakini nilipokuwa najiandaa na ibada hii, katikati ya kujiandaa na ibada hii, nikasikia tu msukumo wa kuingia Facebook.
Sasa nikawa najiuliza, niko najiandaa na ibada, alafu mbona Roho ananisukuma niende Facebook? Anataka niende kwenye kitu gani? Nilipoenda Facebook nikakutana na mtumishi mmoja wa Mungu, sitaki kumtaja. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa katika moja ya ibada zake na anapokea sadaka. Watu, yule shemasi amepokea sadaka, alafu anamletea chombo cha sadaka. Alipokishika chombo cha sadaka, yule mtumishi wa Mungu akauliza swali hili, akauliza, hii ndiyo sadaka yote? Ndiyo sadaka yote hii? Maana alikuwa nadhani ile sadaka iliyotolewa ni ya mtu mmoja. Maana ukiangalia katika chombo kundi la watu liko kama ninyi mlivyo, alafu tu sadaka tudogo. Akauliza, hii ndio sadaka yote? Yule mtumishi wa Mungu akaenda mbali sana, akaichukua ile sadaka akaimwaga pale madhabahuni. Sasa moyoni mwangu nikaanza kupata shida. Kwa nini mpaka hivi, mbona kama mtumishi amedharau sadaka? Roho Mtakatifu akaniambia, sikiliza, utoaji, kutoa ni hiari. Wewe unaamua kutoa, ila ukishaamua kutoa, aina ya sadaka inayotolewa sio hiari yako. Na Mungu akaniambia hivi, kawaambia watoto wangu, watu wengi sana wamekuwa wakinidharau linapokuja swala la utoaji. We despise God when it comes to giving. Na Mungu atusaidie katika hizi siku mbili ambazo tunazungumza ujinga wa dharau katika Mungu wetu inapokuja kwenye sala la sadaka ututoke. Maana hii ndio imekuwa sababu ya kutuzuia tusiende mahali Mungu anataka tupate kwenda. Nitakwambia hapa mbele, moja kati ya sifa ya tatizo kubwa kanisa la leo lililonalo ni uchoyo. Roho ya choyo ndio imerishika kanisa. Sasa Mungu anataka tukombolewe katika mindset hiyo, tukombolewe katika ufahamu huo, ili twende mahali ambapo yeye akitubariki anajua amebariki watu sahihi, watu ambao watasimama pamoja naye kuingia katika agano la utoaji, kuhakikisha ya kwamba ufalme wake unakwenda mbele. Kwa hiyo akawaambia yeyote, mstari wa 3, yeyote ambaye wa pili, yeyote ambaye anataka kutoa, moyo wake unampa kupenda kutoa, mtatoa kwake sadaka. Alafu akasema sadaka anamwambia Musa, mstari wa 3, anamwambia aina hii ndiyo ya sadaka utakayoipokea. Sadaka gani? Kwanza utapokea dhahabu. Chochote kisichokuwa dhahabu usipokee. Mbili, utapokea fedha. Chochote kisichokuwa na hadhi ya fedha usikipokee. Tatu, utapokea shaba. Ndio madini ambayo Mungu alimwambia kutoa. Watu wakitoa, unataka kutoa. Sasa aina ya sadaka ni una dhahabu, leta dhahabu. Una shaba, leta shaba. Yaani kama vingine, naomba nitumie lugha ambayo sio nzuri sana. Ningekuwa nasema hivi, tunataka tutoe. Haya, toa. Alafu naanza kusema wenye 5,000 ndio utaitoa, 10,000 ndio utaitoa, 100,000 ndio utaitoa. Ndio kitu alichokuwa nakizungumza hapa. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 3 anasemaje? Akasema watakaotaka kutoa nguo watoe nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu. Ukiziangalia nguo hizi ni the best cloth in Israel. Ni nguo ambazo walikuwa wanavaa matajiri katika land, matajiri katika nchi. Ndio walivaa rangi ya samawi, ndio walivaa rangi ya dhahabu, ndio walivaa rangi nyekundu, ndio walivaa kitani safi na singa za mbuzi. Walikuwa wanachukua ngozi ya mbuzi, wanachukua yale manyoya yake, yale mabeberu, wanayatengeneza vitambaa ambavyo wanashonea nguo. Zilikuwa ni one of the most expensive cloth. Hawakutoa chochote, hawakutoa kiolela. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 anasema maneno haya, anasema hivi, na ngozi za kondoo wa ume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na mti wa mshita. Ukiangalia mti wa mshita, this was the best wood in the land. Yani ni kama unavyoona leo mninga, unavyoona leo mkongo, miti bora iliyokomaa. Hivyo ndio mnaleta. Mtu anasema mimi sina hela, nina miti. Anasema fine, leta mshita. Mtu anasema mimi sina. Angalia mstari unaofuata wa 6, angalia 6. Anasema hivi, na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka Na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri. Uvumba, sasa sina muda leo, ulikuwa unatengenezwa na viungo vitano. Walikuwa wanakusanya viungo vitano, wanaviweka pamoja, unaponda ponda ndio unapata the best uvumba. Kwa hiyo hakikuwa kitu cha kutupa tu. Kwa hiyo hata mafuta yalikuwa ni best mafuta. Haya mafuta yalikuwa ni mafuta yaliyokamuliwa. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza inasema and fine, fine, fine oil. Mafuta yaliyosafishwa safishwa sana ndio ulikuwa unaleta. Angalia mstari unaofuata, anasema hivi, na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa katika ile naivera. Naivera lilikuwa ni vazi ambalo yule kiongozi alikuwa analivaa. Hapa lilikuwa limetengenezewa shanga. Zile shanga zilikuwa one of the best shangas ambazo ndio zilikuwa zinawekwa pale. Hizo shanga zilikuwa ni miongoni mwa mawe walioyaokota walipokuwa wanapita katika mto, katika bahari ya Shamu. Kulikuwa kuna mawe bora kabisa waliyaokota kule, wakayatumia kutengenezea vito. Anasema hayo mkihitaji kutoa, unatoa the best. The best. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 8 anasema maneno haya, angalia 8. Anasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Kwa nini unahitaji kutoa kiagano? Kutoa kiagano ni moja kati ya namna ambayo inamfanya Mungu aketi katikati yako. Kwa nini watu wengi Mungu akai katikati yenu? Aina ya sadaka zenu ni sadaka za dharau, na ndio maana zinamfukuza Mungu mbali pamoja naye. Unataka Mungu akae pamoja naye, toa sadaka ambayo inaonyesha heshima na adhama ambayo Mungu anayo kwako, ili Mungu akae katikati yako. Unaweza ukamkarisha Mungu kwa maombi, lakini unaweza ukamkarisha Mungu kwa sadaka. Sasa chagua wewe mwenyewe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako inaweza ikamkarisha Mungu katikati ya maisha yako. Sadaka yako inaweza ikamkarisha Mungu katikati ya biashara yako. Sadaka yako inaweza ikamkarisha Mungu katikati ya masomo yako. Sadaka yako inaweza ikamkarisha Mungu katikati ya kazi yako. Unafanya kazi na hujawahi kutoa sadaka ambayo imemfanya Mungu akae katika kazi yako, na ndio maana unateswa, ndio maana unaonewa, ndio maana unanyanyaswa. Geuka leo, geuka leo, mketishe Mungu kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie wanitolee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wanaanza kusema, oh, wanaanza mchungaji, sasa tumeanza mwanzo wa mwaka, anajua tutaweka ahadi, kwa hiyo ngoja apige debe. Shauri yako. Mimi sipigi debe. Mimi nakuonyesha namna ambayo Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Mwaka 99 wakati Mungu ananiambia kitu cha thamani nilichokuwa nacho katika maisha yangu ilikuwa ni redio na televisheni. Ndio vitu vya thamani nilivyokuwa navyo katika maisha yangu mwaka 99. Ndio vitu the best thing nilizokuwa nazo ni hizo. Miaka 15 20 iliyopita mimi, miaka kama 15 iliyopita katika maisha yetu, mimi na mke wangu hatukuwa hivi, hatukuwa na chochote kati ya tulivyo navyo leo, lakini uaminifu wetu katika kumtolea Mungu unatusogeza hatua kwenda hatua. Hatudhani ya kwamba tumefika, lakini tunajua jambo moja, as long as tunaendelea kuwa na hili agano, agano la utoaji na Mungu wetu, maisha yetu yatabadilika siku baada ya siku. Watu walituita Freemason, hawajaona bado. Siku zinakuja na saa zinakuja, watatuita watoto wa shetani mwenyewe, maana watauona mkono wa Mungu ukitembea juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Maana walokole wameshindwa kuelewa, wakiona mtu amebarikiwa wanajua tu shetani ndio anabariki, lakini hawajui ya kwamba kuna watu wana agano na Mungu wao, agano la utoaji ambalo linawapa chochote wanachokitaka. Nami nimekuja kutangazia katika jina la Yesu Kristo, saa ya kupokea kutoka kwa Mungu wako ndio hii. Saa ya kuingia agano litakalobadilisha hatima ya maisha yako ni hii, katika jina la Yesu Kristo. Fanya maamuzi leo, ichukie hali ulionayo, chagua kuingia katika hatua ambayo Mungu ataingilia kati maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sadaka hii ndiyo utakayoipokea kutoka kwao. Sasa haya ndiyo maneno Mungu aliniambia, na nitazungumza sana katika maneno haya katika kusanyiko hili la watoaji wa kiagano. Nataka nizungumze na wale wanaotaka kuwa wabia pamoja na Mungu ili kujenga ufalme wa Mungu katika maisha yao, pamoja na maisha yao.
Bwana asifiwe sana. Narudia, katika kusanyiko hili la watoaji wa kiagano au the partners gathering, nataka nizungumze na wale wanaotaka kuwa wabia pamoja na Mungu katika kuujenga ufalme wa Mungu, lakini zaidi sana kuyajenga maisha yao. Sikiliza, maisha yako hayawezi yakajengeka nje ya kuujenga ufalme wa Mungu. Ukielewa ufunguo, ufunguo ni kujenga ufalme wa Mungu, na kwa kadri tunavyojenga ufalme wa Mungu, Mungu anayajenga maisha yangu. Oh, haleluya. Maisha yangu sijengi mwenyewe. Shida yako uko hivyo ulivyo kwa sababu unajenga mwenyewe. Ruhusu Mungu akujenge. Ruhusu Mungu ayajenge maisha yako wakati wewe unahusika kuwa partner katika ulimwengu, katika ufalme wake. Niko sawa pamoja na nyinyi? Wangapi mnanielewa? Kusanyiko hili la kiagano ni kwa ajili ya watu wanaotaka kuwa watoaji wa kiagano katika ufalme wa Mungu. Mtoaji wa kiagano sio mtu anayetembea na hela mfukoni, wala haofii mfuko wake una kitu gani, ila ni mtu ambaye anatembea na ahadi ya Mungu ya ugavi hata wakati hana hela mfukoni. Bwana asifiwe. Hakuna wakati ninanunua vitu kwa sababu nina hela mfukoni. Ninanunua vitu kwa sababu nina agano la utoaji na kimungu. Ndiye watu hamnielewi. Nikianza kukupa shuhuda za mambo ambayo Mungu amenitendea, wewe acha, huyu Mungu yupo na anafanya. Kama hatendi ni kwako tu, lakini kwa wengine anatutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa, nataka kuwa na watoaji ambao wanataka kuingia katika agano la utoaji wa kimungu. Tangu nimeingia katika agano hili la utoaji wa kimungu, nimeshuhudia Mungu akiongeza kipato changu, akibadilisha uchumi wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna wakati katika maisha yetu, sasa sisemi vibaya wala kwa nia mbaya, mboga tuliyokuwa tunayo ni mboga ya aina ya maharage. Ndio mboga pekee tuliyokuwa nayo. Mke wangu alikuwa anajua kupika, anayapika maharage katika kila style unazojua. Maharage ya kitunguu, maharage ya nyanya, maharage ya vuruga katika wali, mseto. Kila kitu ndio chakula tulichokuwa na it was the best meal. Na mpaka leo napenda wali na maharage. Ni one of my best meal. Nikija nyumbani kwako, moja kati ya chakula unaweza kunipikia na nikafurahia vizuri sana, pika wali maharage. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna tofauti kula maharage wakati unayapenda na kula maharage kama ndio chakula pekee ulichonacho. Sisi tulikuwa tunakula kwa sababu ndio chakula pekee tulichokuwa nacho. Bwana asifiwe. Na nimemwona Mungu akituinua kutoka mahali hapo. Kutoka mahali hapo. Leo kwetu chakula sio tatizo tena. Yaani naingia kwenye friji naanza kujiuliza nile chakula gani? Kwa sababu kwanza vingine vingi hata sijavinunua, nimeletewa. Hivi mnanielewa? Nimeletewa. Umeletewa maziwa, umeletewa juisi, umeletewa sijui nini, umeletewa mchele, umeletewa mafuta, viko, umeletewa. Bwana asifiwe. Agano la kimungu likiwepo katika maisha yako, ugavi wa kimungu unakuwa sehemu ya maisha yako. Hamjanielewa nilichozungumza? Anasema agano la kimungu likiwa katika maisha yako, ugavi wa kimungu unakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza utoaji wa kiagano au kingdom financing au utoaji katika ufalme wa Mungu, hii ni namna ya Mungu kuachilia ugavi katika maisha yako. Kama unaandika, andika hiyo. Kingdom financing au utoaji katika ufalme wa Mungu ni namna ya Mungu kuachilia ugavi katika maisha ya mtu. Kingdom financing au utoaji katika ufalme wa Mungu ndiyo namna ya Mungu kuachilia ugavi katika maisha ya mtu. When you give in the kingdom of God, it is the only way that God uses to bring provision in your life. Hutoi, sahau kwa habari ya ugavi wa kimungu katika maisha yako. Unataka pawe na ugavi katika maisha yako, anza kuishi maisha ya utoaji. Narudia, utoaji katika namna, katika ufalme wa Mungu ni namna ya kimbingu ya kuachilia ugavi katika maisha ya mtu. Narudia, nataka hii ingie akilini kwako. Utoaji katika ufalme wa Mungu ni namna ya Mungu kuachilia ugavi katika maisha ya mtu. Watu wasiotoa watang'ang'ana kupata ugavi, provision ya kimungu katika maisha yao. Nataka kujua, angalia lini mara ya mwisho ulifanya uamuzi wa kupunguza sadaka zako, na hapo ndio utagundua ndipo ugumu wa maisha yako ulipoanzia. Funika macho yako, tufanye practical. Kumbuka lini mara ya mwisho ulifanya uamuzi wa kupunguza sadaka yako. Naona maisha ni magumu, ngoja nipunguze kidogo sadaka niliyokuwa natoa. Tangu ulipofanya uamuzi huo, ulikaribisha maisha magumu katika maisha yako. Vivyo hivyo, lini mara ya mwisho ulifanya uamuzi wa kutoa pamoja na ugumu wa maisha ulionao, na Mungu ameendelea kutoa katika maisha yako? Funua macho yako tu. Wengi mnateseka leo hapa kwa sababu ninyi wenyewe ndio mlikata bomba la ugavi wa kimungu katika maisha yenu. Ngoja nikwambie leo, unapotoa umelifungulia bomba la ugavi wa kimungu katika maisha yako. Sasa sio utoaji tu wa kanisani pekee, unaweza ukawa hata utoaji wa nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji katika ufalme wa Mungu ni namna ya Mungu ya kuachilia ugavi wa kimungu katika maisha ya mtu. Mungu ametengeneza mfumo wa namna ya kuleta rasilimali mbalimbali, hasa rasilimali fedha katika maisha ya watu kupitia utoaji wao. Kwa hiyo namna pekee ambayo Mungu anaweza akaleta rasilimali kwako ni kupitia utoaji wako. Unapotoa umeattract, umevuta rasilimali za kimbingu kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Unapoacha kutoa, umezifungia, umezizuia rasilimali kutoka katika ufalme, katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana kila wakati unapoacha kutoa au unapoingiza hofu katika utoaji wako, unaingiza kung'ang'ana katika maisha yako. Leo mtashika matama sana na mtanihurumia sana, kwa sababu nasema mahali ambapo hukutaka pasemwe. Akupendaye huwa anakuambia ukweli. Akupendaye huwa hakupi samaki, ila akupendaye huwa anakupa ndoano uweze kuvua mwenyewe. Watu wengi sana wanakujaga ofisini kwangu, wanaambia, mchungaji, nimekuja, ninaomba uniombee milango yangu ya kifedha ifunguke. Milango ya kifedha haifunguki kwa maombi. Narudia, milango ya kifedha haifunguki kwa nini? Milango ya kifedha inafunguka kwa utoaji wako, na nitakupa ushahidi wa kimaandiko muda ukiniruhusu. Kuna vitu ni vya kuomba na kuna vitu ni vya kufanya. Tuko sawa? Kweni wapole hivyo hivyo tu, mimi naendelea kusema.
Mungu ametengeneza mfumo wa namna ya kuleta rasilimali. Fedha haziji kwa maombi. Fedha zinakuja moja kwa kutoa, kisha baada ya kutoa unaenda kufanya kazi. Alafu Mungu anabariki kazi za mikono yako. Sasa wewe nikajifungie nyumbani, funga siku 40, unaomba milango ya fedha ifunguke. Baada ya siku 40 tutakukuta umekondeana na bado uko vile vile na fedha haifunguki. Fedha haifunguliwi kwa maombi. Fedha inafunguliwa kwa kutoa na kufanya kazi. Alafu Mungu anabariki kazi za mikono yako. Na hapo ndipo nitazungumza kuanzia Ijumaa. Kwa nini ni lazima ufanye kazi? Ili kumiliki na kutawala, ili kuoccupy. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo nataka ulielewe ni hili. Watu wakisikia kingdom financing au utoaji katika ufalme wa Mungu au kuwa wabia katika ufalme wa Mungu, wanadhani wao ndio wanaotegemeza ufalme wa Mungu. Kuna ujinga fulani huko katika akili za watu, wanadhani ya kwamba wao ndio wanategemeza kazi ya Mungu, wanawezesha kazi ya Mungu. Ukweli ni kwamba hatuwezi kuutegemeza ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu unajitosheleza. Naomba leo niseme maneno magumu. Hatutoi sadaka kwa sababu Mungu anahitaji sadaka, ila tunatoa sadaka kama namna ya kuappreciate, kumshukuru Mungu kwa alichotupa na kufungulia mlango zaidi wa kimungu kutupa katika maisha yetu. Hatutoi sadaka kumtegemeza Mungu wala kuitegemeza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ina uwezo wa kujitegemeza. Tangu Mungu amenifundisha jambo hilo, niliacha habari ya kuangalia watu. Mimi huwaga na kushirikisha, ukiamua kufanya sawa, ukikataa shauri yako. Jambo la ngapi hilo? La tatu. La nne, utoaji unakusaidia wewe kuliko kumsaidia Mungu. Utoaji unakusaidia wewe na sio Mungu. Mungu anajitosheleza. Sasa namna pekee ya kuachilia alivyo navyo kuja kwako ni wewe ukitoa. Kwa hiyo utoaji unakusaidia wewe na sio Mungu. Na ndio maana tangu ulipoacha kutoa vitu, sadaka na vitu mbalimbali, kwa mfano kwenye kanisa unaloabudu, maana najua nasikilizwa na watu wengi, mambo katika kanisa lile hajawahi kuacha kufanyika. Ila wewe una ushahidi ya kwamba umeingia katika maisha magumu. Sasa utoaji unakusaidia wewe kuliko kumsaidia Mungu. God told me, lift your eyes away from men. Inua macho yako mbali na wanadamu. Usiwatazame wanadamu kama your source of provision, kama chanzo chako cha ugavi. Jifunze kunitazama mimi, na mimi nimejifunza kumtazama Bwana. Nikikushirikisha ni kwa sababu najua Mungu ameachilia mlango ili wewe ubarikiwe na mimi nibarikiwe. Kwa nini nibarikiwe peke yangu bila kuwewe na wewe kubarikiwa? Mwambie jirani yako, acha vitu vya mteremko. Unakuta wamekuandalia pilau ambayo hujaichangia, unafakamia tu. Shauri yako.
Utoaji unakusaidia wewe. Bwana asifiwe. Mungu ametengeneza mfumo wa namna ya kuleta rasilimali fedha kwa watu kupitia utoaji wao. Kwa hiyo kila wakati unaotoa, Mungu amefungulia mlango kuja kwako. Na kimsingi Mungu anakutegemeza wewe kwa kadri ya utoaji wako. Utoaji wa kiagano ni namna ya ufalme wa Mungu kutoa fursa kwetu ya namna ya kubarikiwa na kuongeza kipato chetu. Kila wakati ninapotoa, Mungu amenipa fursa ya kuongeza kipato changu na kubarikiwa zaidi. Mungu aliniambia hivi mwaka 99, akaniambia hivi, kila utakapohusika na mahitaji yaliyoko katika nyumba yangu, mimi nitahusika na mahitaji yaliyoko katika maisha yako. Nimejifunza kanuni hii, ukiweza kuifanya itakusaidia sana. Nimejifunza kutatua la Mungu kwanza. Sasa ninaposema la Mungu kwanza, si kwa sababu Mungu ana uhitaji, ila Mungu ana mawakala wake ambao ni kanisa. Kwa hiyo nimejifunza kutatua uhitaji wa kanisani kwanza kabla sijatatua uhitaji wa kwangu. Na kwa kadri ninafanya uhitaji wa kanisani kwanza kwenye nyumba yake, Mungu huwa anahusika kufanya uhitaji ulioko katika nyumba yangu. Shida yako ni moja tu, unafanya ya kwako kwanza alafu ya Mungu baadaye. Na hapo ndipo unapopingana na neno la Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Na ndio maana vitu vingi unafanya sana kwa kudunduliza. Bwana asifiwe. Alafu kibaya zaidi, kile ulichojidunduliza ukakinunua, siku umekinunua umekaa nacho siku mbili siku tatu, kimeharibika. Bwana asifiwe. Kwa kadri tunavyotoa katika ufalme wa Mungu, tunaongeza fursa yetu ya kupokea ugavi zaidi kutoka katika ufalme wa Mungu. Sijui kama yanawaelea haya. Kwa kadri ninavyotoa zaidi, ninaongeza ugavi zaidi katika maisha yangu. Kila siku nikiwa nafundisha hili somo nawaambiaga watu hivi. Niliwahi kukutana na mhubiri mmoja mwaka 95 sijui 96 hapo. Huyu mtu alikuwa ametoka katika hizi nchi za hapa Scandinavian. Huyu mtu alikuwa ni mhubiri, akatuambia, alikuwa anafundisha sehemu ya utoaji. Akasema yeye anatoa 90% ya mapato yake. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuinua mkono. Nikasema kama unatoa 90% ina maana unabaki na 10%. Akasema ndio. Nikamwambia unaishije kwa 10%? Akaniambia iko hivi. Na hapo ndio alianza kunifungua macho. Mungu akijua ninahitaji milioni 1, ataleta shilingi milioni 10 ili nitoe milioni 9 nibaki na milioni 1. Shida yako umemwona Mungu mdogo kiasi kwamba umemuingiza kwenye chupa ya soda. Kaambia, kwa hiyo ukihitaji milioni 10 ataleta milioni 100 ili milioni 90 niitoe kwa Mungu, milioni 10 nibaki nayo. Very simple mathematics. Sasa shida ni kwa nini uniamini ninapozungumza haya? Shida ni kwa nini akili yako inakuhubiria sasa hivi haiwezekani? Kwa sababu huna imani. Namba 2, choyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna imani. Yaani ikija kwenye swala la pesa huna imani. Tukubaliane tu, huna nini? Imani. Wakati umebakia na shilingi 20,000 na chombo cha sadaka kiko mbele yako, huna imani ya kuitoa. Maana mwili Maisha yanakwambia utakula nini. Una imani? Kwa sababu Biblia inasema tusijisumbue tule nini, tunywe nini, tuvae, kwa sababu hayo hata watu wa dunia wanahangaikia. Ila Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji kula, mnahitaji kunywa. Ila wewe ukifika kwenye utoaji nakwambia ule nini, uvae nini, ufanye nini? Hey. Sasa sisemi mtoe kijinga kijinga, mimi sina maana hiyo. Ninachokiwaambia hivi ya kwamba utoaji unahitaji imani. Nitazungumza hapo mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Lakini kila wakati unapoona fursa ya kutoa ni kwa sababu ufalme wa Mungu umekupa namna ya kuongeza kipato chako. Kwa maneno mengine, ninategemea nione watu ambao kanisani watakuwa na macho ya kuangalia pamepungua nini nifanye, kuna kitu gani nifanye, maana natafuta fursa ya kuongezeka. Lakini mama mchungaji, leo watu wakisikia michango kanisani wameanza tena, hawajui sasa hivi ni Januari na hakuna pesa. Ni kwa sababu mmeikili, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mmeiona Januari ni ngumu na hivyo hivyo inakuwa ngumu kwenu. Utakula matunda ya kinywa chako. Unaikiri Januari ni ngumu na inakuwa ngumu kwako. Wewe niangalie tu kama nyanya mimi ambayo sijaiva vizuri, ndio utanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauri yako, mimi nakwambia umekili mwenyewe. Oh, Kilimanjaro pabaya, umekili mwenyewe. Kwa kinywa chako umeumba. Our God is not a evil God. Mungu wetu sio Mungu muovu. Uovu unatokana na shetani. Shetani anaweka maneno katika kinywa chetu. Tunampa the tool, upanga wa kupigania. Tukimwambia Kilimanjaro ni pabovu, shetani anatuma malaika zake ziba kila mwanya kuthibitisha neno alilolisema. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wa kiagano, kama unaandika, ni namna ya kumaximize our resources. Utoaji wa kiagano ni namna ya kumaximize, kuongeza zaidi rasilimali zetu. Kila wakati ninapotoa, nimejiweka katika mazingira ya kubarikiwa zaidi. Sijawahi kuona mtu anayetoa na akawa maskini. Sijawahi kuona mtu anayetoa na akawa mhitaji. Sijawahi kuona mtu anayetoa akapungukiwa akaishiwa. Sijawahi kuona mtu anayetoa akaishi maisha ya kung'ang'ana. Every giver, kila mtoaji ni mtu ambaye anaenjoy the provision of heaven, anaenjoy ugavi wa kimbingu. Ninatangaza leo, unavyoanza kumtolea Mungu mwaka huu, natamka ugavi wa kimungu uje katika maisha yako. Nageuza kabisa historia na destiny ya maisha yako, na kutangazia mwanzo mpya, na kutangazia milango ya kimbingu ifunguke kwa ajili yako. Yale ambayo ulikuwa hujawahi kuyaona, umeyasikia watu wakiyasema, umesikia shuhuda wakina Pastor Dickson wakizungumza, hizo shuhuda zikaanze kutokea katika maisha yako. Ninageuza uteka wako, ninageuza historia yako, ninageuza maisha yako. Ninatangaza as you give now, unapoanza kutoa sasa, Mungu akaingilia kati maisha yako katika jina la Yesu. Maximize your potential, maximize your resources by your giving. Kwa muda mwingi, Pastor Mambo, imezoeleka hivi. Watu wamezoea kwamba makanisa ni kama yanawaibia. Makanisa hayakuibii. Makanisa yanakupa fursa ya kufungulia bomba la baraka. Because we don't give to men. Hatutoi kwa wanadamu, tunatoa kwa Mungu. Of course, wanaopokea hapa ni wanadamu. Wakizitumia vibaya ni wao na Mungu. Ila wewe umemalizana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi, kama unaandika, andika hili. Kimsingi hatuna namna au njia ya kuongeza fedha yetu isipokuwa pale tunapoiweka mkononi mwa Mungu. Wanadamu watakudanganya, watakwambia weka mahali watu wanaweka, toa riba. Lakini unajua kwamba riba ikiongezeka sana itaongeza tu 4%, 5%, 9.
Wakijitahidi sana 12% kwa mwaka ya hela ulizoziweka. Sasa nataka uwe na the same mindset, nataka uwe na the same principle, Pastor Elizabeth. Kama vile unavyoleta fedha kwenye kikoba ukaweka, vivyo hivyo kuwa na mindset hiyo, kuwa na mtazamo huo. Kila wakati ninapotoa sadaka, nimeleta hela kwenye kikoba cha Mungu. Najaribu kutumia mifano ya kibinadamu ili unielewe. Ile hela niliyoweka kule kwa Mungu haijapotea, imewekezwa katika ufalme wa Mungu na lazima izae. Kwa hiyo kimsingi hakuna namna unaweza ukaongeza kipato chako, ukaiongeza fedha yako mpaka utakapoiweka mikononi mwa Mungu. Na ngoja nikupe ushahidi wa kimaandiko. Angalia Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Nikutazamishe. Unajua wakati mwingine watu usipoongea maandiko wanadhani unaongea mambo ya kwako. Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Soma pamoja nami pale. Haleluya. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Alipofika kule, mstari wa pili, na mkutano mkubwa wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizoziwafanyia wagonjwa. Kwa hiyo Yesu ameenda, amevuka upande wa pili, amefika kule, watu wengi wanamfuata. Yesu alipofikia, amefikia ni mahali pa jangwa, ni mahali pa nyika pasipokuwa na nyumba za watu. Angalia pale mstari wa 3. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 4. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Mstari wa 5. Basi Yesu alipoinua macho yake akauona mkutano mkubwa wanakuja kwake, aliwaambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Sasa sikiliza, Yesu anawahubiria watu, amekaa nao, amefanya hivi, anawaona kundi kubwa la watu wamekuja, anajiuliza tununue mikate wapi tupate kuwauzia watu hawa. Angalia mstari wa 6, 6, 6 anasema, na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. 7. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200. Dinari 200 wakati huo ulikuwa ni mshahara wa mtu wa mwaka mzima. Akasema hata tukichukua mshahara wa mtu wa mwaka mzima, yule wa kima cha chini, tukalipa, tukanunua mikate, mikate hiyo haitaweza kuwatosha hawa watu hata kidogo, maana walikuwa wanaume 5,000. Sasa kama ni wanaume 5,000, ina maana ni kama mara tatu yao, wanawake chukulia 5,000 na watoto 5,000. Kwa hiyo kulikuwa kuna kama watu 15,000. Kwa hiyo walikuwa wanazungumza chakula cha watu 15,000. Nazungumza itaendelea kuwa kidogo maadamu iko mikononi mwako, ila ukiiweka mikononi mwa Mungu haiwezi ikawa kidogo. Angalia mstari wa 8. Wanafunzi wake wakamwambia, Andrea ndugu ya Simon Petro akamwambia, angalia 9 anasemaje? 9 anasema hivi, yupo hapa mtoto. Sasa huyu mtoto alikuwa amefungiwa lunch box yake na wazazi wake, wamemfungia chakula cha mchana kwenye mkutano wa Yesu. Kama wewe ulivyo na hela kidogo kwenye akaunti yako, kama wewe ulivyo na akiba kidogo uliojihifadhia, na huyu naye kafungiwa lunch box, chakula cha mchana na baba yake, mama yake. Nenda kwenye mkutano wa Yesu na chakula kidogo hiki hapa. Walimwekea nini? Angalia. Huyu mtoto ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Walikuwa wanajua kwamba mikutano ya Yesu inaweza ikaenda kwa siku nyingi. Kwa hiyo nenda na hii mikate mitano na hawa samaki wawili, ili unapoendelea kukaa kwenye mkutano, mwanetu usihangaike, utakula mkate, utakula na samaki kidogo kidogo mpaka mkutano utakapoisha. Utatafuta maji kule, utakuwa unakunywa. Kwa hiyo wakati wanatafuta chakula hawa wakagundua kwamba hakuna mtu mwenye chakula, ila kuna huyu mtoto mdogo ana lunch box yake. Hii mikate mitano na samaki wawili ilikuwa midogo ilipokuwa mikononi mwa kijana. Haleluya. Hebu angalia mstari wa 10, nini kinatokea? Yesu akasema, waketisheni watu.
Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi wanaume wakaketi wapatao 5,000 jumla yao. Wanaume 5,000, wanawake 5,000 na watoto zaidi ya 5,000. Kwa tunazungumzia watu wa chini kabisa 15,000. Maana hapo umefanya assumption tu, kila baba mmoja ameenda na mtoto mmoja. Vipi wakienda na watoto wawili na watatu? Na Wayahudi walikuwa na uzao mwingi kweli. Unaona Yakobo ana watoto 12. Kwa hiyo hivi vipi kama kuna libaba kama Yakobo limekuja na watoto wake 12? Oh, haleluya. Kwa tunazungumzia idadi ya watu kama 15,000 hivi. Yesu akawaambia waketisheni watu chini. Angalia mstari wa 11. Yesu akaitwaa ile mikate. Nimesema fedha yako, utoaji wako ni mdogo ukiwa mikononi mwako, lakini the moment unauleta mkononi mwa Mungu, Mungu ana uwezo wa kumultiply. Mungu ana uwezo wa kuongeza. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, kadhalika katikati na wale samaki vivyo hivyo kwa kadri ya walivyotaka. Watu walikula kwa kadri ya walivyotaka. Angalia mstari wa 12. Nao waliposhiba, hebu sema waliposhiba. Kumbuka mtoto alitoa samaki wawili na mikate mitano, Pastor Dennis. Angalia, nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote. Angalia walichokusanya, 13. Basi walipovikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia ambao walikula wale watu. Wakapata vikapu 12. Ilikuwa mikate mitano inayogeuka kuwa mikate 12. Vikapu, vikapu, sio mikate, vikapu 12. Multiplication. Shida yako kubwa sana ni kwamba uliona kutoa kwa Mungu ni kama unapoteza. Shida yako ni umewaamini sana wahubiri wa mitandaoni waliokuambia habari potofu kwa ajili ya utoaji. Shida yako sana umepumbazwa na wahubiri kama sisi ambao ukitoa sadaka yako tunaenda kula kwa kujenga majumba, kununua magari, kuishi maisha ya anasa. Umepumbazwa ukasema kama ndio maisha kama hayo naacha kutoa, na ukasahau ya kwamba unapoacha kutoa unafunga bomba lako mwenyewe. Acha Mungu ashughulike na Dickson mwenyewe, ashughulike na watumishi wako, lakini wewe usikate bomba lako la utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakaokota vikapu 12 vikiwa mikononi mwako. Siku zote hela, rasilimali ulizonazo zitaendelea kuwa chache maadamu ziko mikononi mwako. Jifunze kuziachilia mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nataka kuanza biashara hii, lakini mtaji nilionao ni huu hapa, shilingi milioni 2. Mungu nielekeze kitu cha kufanya. Alafu unaweza ukasikia Roho anakuambia toa 500,000 mahali hapo, katoe sadaka. Mtu wa kawaida wa kibinadamu atakwambia we mjinga, una mtaji wa milioni 2 unatoaje 500,000? Lakini huwezi ukajua inakuwa ndogo maadamu iko mikononi mwako, lakini ikiingia mikononi mwa Bwana, our God has a capacity. Our God is able. Our God has power to increase whatever you have. Mungu wetu ana uwezo, ana mamlaka, ana ukuu wa kuongeza chochote ulicho nacho. Shida yako na tatizo lako ni hili: umeacha imani, umepoteza imani, umeingiza choyo ndani yako. Geuka leo, mgeukie huyu Mungu katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Maadamu iko mikononi mwako itaendelea kuwa ndogo. Mwambie jirani yako, nafunguliwa akili. Mungu aliniambia sentensi ngumu sana mwaka 99 ambayo mpaka leo naendelea kung'ang'ana kuitimiza. Mungu aliniambia hivi, ukiwa unahitaji simu ya shilingi milioni 1 ukapata shilingi 200,000, kanuni, mimi aliniambia hivyo, mimi usidundulize hiyo 200,000 iliyokuja ni mbegu, panda. Mimi niliambiwa hivyo na nimeiona mbegu inazaa. Mwaka 2000 na ngapi, 2018 sijui 2017, wakati tunang'ang'ana vyombo hapa kanisani, tunafanya tukuza, panakuwa hapana vyombo nyumbani kwetu, familia tumejikusanya, mimi na mke wangu tumefikisha shilingi milioni 100, tunataka tuanze kujenga nyumba. Mungu akatuambia, tukaona nyumba tunataka kuijenga milioni 100 haitusaidii chochote, haitufikishi popote. Halafu ilipo kikatokea uhitaji wa kununua hizi speaker, tukanunua hizi speaker Hii sound system kwa ajili ya Tukuza, tukaichukua milioni 100 yote tukaipeleka kama mbegu. Nakwambia nilijaribu kufanya hivyo, nilipoipanda kama mbegu, leo ndio unaona tuna nyumba ya Msaranga. Nikikwambia ile nyumba nimeijengaje, mimi najua kitu kimoja. Nilianza kuchimba msingi, hela niliyokuwa nayo iliniwezesha kutoka kwenye msingi mpaka hapa kwenye jamvi la juu. Nikamimina jamvi la juu milioni 30 zikawa zimeisha. Kutoka hapo ukiniuliza nyumba ilijengwaje sijui, ila ninachojua ni kimoja. Nilikuwa nahitaji nondo na nilipata nondo. Nilikuwa nahitaji simenti na nilipata simenti. Nilikuwa nahitaji mchanga na nilipata mchanga. Nilikuwa nahitaji kokoto na nilihitaji kokoto. Sikuwahi kumchangisha mtu sadaka hapa kanisani, kwa sababu my God is able far above beyond human capacity. Bwana asifiwe. Sasa ni shauri yako wewe kuingia katika imani yangu au kutembea na hiyo ya kwako kuishikilia sana. Shika tu sana. Mimi nakwambia, mwambie jirani yako shika sana. Ila utasubiri sana. Mimi nakufundisha kanuni. Bwana asifiwe. Maandiko hayo hayo yanarudiwa katika kitabu cha Marko, Marko sura ya 6 mstari wa 35. Angalia pale Marko 6:35. Marko 6:35 mpaka 44 anasema maneno haya: hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na hakuna karibia kuna kuchwa, yani usiku unaingia. 36 anasema hivi, waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini wakajinunulie chakula. Hapakuwa na chakula mahali pale. Angalia Yesu anasema sasa. Akajibu akamwambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape chakula watu hawa? Walikuwa ni watu wengi sana. Sasa akasema, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua, akasema mitano na samaki wawili. Akamwambia, ketini. Ilikuwa michache ilipokuwa mikononi mwao, lakini ilipokuja mikononi mwa Yesu, Yesu aliiongeza. Sasa kama unafikiria na kudanganya, kasome mwenyewe utaelewa. Unajua mambo mengine ukiambiwa unadhani ya kwamba sisi wachungaji tunajaribu kumultiplicate, tunajaribu kufabricate the gospel, tunajaribu kutengeneza tengeneza vitu ili tukutazamishe mitazamo yetu. Mimi nakupa mitazamo ya kibiblia, nakwambia mtazamo wa kimungu una uwezo wa kubadilisha historia yako, una uwezo wa kubadilisha hatima yako. Shida yako umeangalia ulicho nacho mkononi until you throw it, mpaka utakapokitupa katika maji, mpaka utakapokuwa tayari kukiachilia, Mungu hatawahi kuingilia. Kijana kutoka katika lunch box yake anapata vikapu 12. Najiuliza tu, inawezekana walimpa kikapu kizima cha mikate yule kijana, kwa sababu Yesu ni mkarimu. Akamwambia, tulikuchukua mikate yako, kikapu hiki hapa. Najiuliza tu, yule mtoto wakati anarudi nyumbani kabeba na kikapu. Mama anamuuliza, nini hicho? Mikate umeitoa wapi? Umeanza kuwa mwizi siku hizi. Anamwambia ni ile mitano na wale samaki wawili. Mama akasema, wewe umeanza kuwa mchawi. Sikiliza, kuna level ya kimiujiza utafika na watu watashindwa kuelezea wanachokiona katika maisha yako. Na wakishindwa kuelezea wanachokiona katika maisha yako, watakutungia majina. Ukiona watu wanakutungia majina, wanakuita hayo majina, ni kwa sababu wameshindwa kuelezea wanachokiona kinatokea katika maisha yako. Na ni kawaida kabisa kukutungia majina. Usigombane nao wakati wanakutungia majina, maana majina hayo yanaonyesha ukuu wa Mungu wako, yanaonyesha uwezo ambao Mungu anafanya katika maisha yako, yanaonyesha kwamba akili zao zimechanganyikiwa, haziwezi zikaelezea wanachokiona kinatokea katika maisha yao. Na mimi nimekuja kusema 2025 ukawe ni mwaka wa kushangaza watu, ukawe ni mwaka wa kuandika historia mpya, watu wakashindwe kuelezea wanachokiona katika maisha yako. Utendaji kazi wa kimungu ukawe mkuu sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kilikuwa kidogo kilipokuwa mikononi mwa kijana, lakini kilipoenda mikononi mwa Yesu kilikuwa kitu kikubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, kwa nini watu leo wanashindwa kutoa? Kwa nini watu wanashindwa kutoa? Shida kubwa sana inayotesa watu linapokuja swala la kingdom financing, utoaji wa kiagano, ni roho ya choyo na roho ya hofu.
Geukia jirani yako anasema anazungumza na wewe. Geukie mwambie ni wewe. Mwambie acha uchoyo. Wangapi hapa mkiumwa ukaenda hospitalini wakakwambia hii bili unataka kufanya kutibiwa sasa hivi ni shilingi 500,000, utasema unaacha kujitibia na unazo 500,000. Hata kama hauna, utaanza kupigia watu simu, jamani ninaumwa, bili ya matibabu yangu 500,000, jamani naumwa, bili ya matibabu yangu 500,000. Tasumbua watu. Hivi ulishawahi kujiuliza mwaka mzima ambao umekaa na haukuwahi kuumwa, nani alikuwa amekulinda? Ulishawahi kujiuliza? Umeumwa wiki moja tu, ulimi nje. Ila ikifika mahali pa kumheshimu aliyekulinda mwaka mzima, bila hata aibu, unaingiza mkono mfukoni, unatoa chenji ya daradara uliobakiza, alafu unajiona mjanja. Una shilingi 100,000 mfukoni, unajua nikitoka hapa naenda kwa sehemu ya kuchoma nyama na kula, nitakula 50,000 60,000, ila sadaka yako 1,000. Na unaona bingwa kweli. Niliwahi kuandika siku moja kwenye magrupu ya MTBC kikoti ambacho nilikichukua kwa mtu mwingine ambacho kikasema hivi hivi, vipi ukifika mbinguni alafu Mungu akasema kila mtu aanze kuishi kwa sadaka zake, sadaka yako itakuishi, utaila kwa muda gani? Muulize jirani yako, utakula kwa muda gani? Kuna watu hapa miezi miwili tu itakayofuata tabii tuanze kuwachangisha, kufanya changizo mbinguni ili waendelee kuishi. Tutachangiza mbinguni. Sasa usifikie changizo ni rahisi sana. Wewe muulize kijana anayetaka kuoa ndio atakwambia jinsi changizo lilivyo gumu. Au Pastor Dickson anapotaka kufanya mambo ya kanisani jinsi changizo lilivyo gumu. Pale watu wanapokuahidi watafanya alafu hawafanyi. Alafu ukiwaona wanakukodolea macho hivi kama vile wamefanya wanajikausha. Alafu na wewe huko katika ule uhitaji wa kile unataka kufanya. Sio rahisi kiasi hicho. Yesu Kristo anasema katika maandiko, kinachozuia watu wasitoe, kwanza choyo, mbili hofu au kukosa imani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wengi wetu tuko kama watoto wadogo. Watoto wadogo wako hivi, mimi nimelea watoto. Unanunua box la pipi au pipi tatu, niseme box. Unanunua pipi tatu au mbili, unafika nyumbani unampa mbili. Alafu unakaa dakika 5, unamwambia mwanangu naomba, anazificha. Hivi. Na wengi mko hivyo kama watoto wadogo mbele za Mungu. Mungu amekupa, alafu naomba hivi. Naomba hivyo. Hivyo unajificha kama kuoni saa ya sadaka wasinione. Siinuki, siinuki, siinuki. Chombo cha sadaka kikiwa kinapita unafumba na macho kama unaomba katika jina la Yesu. Kumbe unakwepesha chombo cha nini? Cha sadaka. Huu 2025 umeanza vibaya huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umeanza vizuri pia. Oh, haleluya. So lazima nitoke. Why should I continue suffering? Why should I continue? Kwa nini niendelee kuteseka, kung'ang'ana wakati nina mlango wazi wa kuachilia baraka za kimungu katika maisha yangu? Mimi sikwambii kitu ambacho sifanyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku moja nikakutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, shukuru sana Mungu. Mungu amekufanikisha na kukubariki ukiwa kijana mdogo sana. Naambia ndio najua. Na Mungu kanibariki na bado hajanibariki bado. Kuna umbali natakiwa kwenda. Bwana asifiwe sana. Lakini haya mafanikio niliyoyapata na nilipo hapa hajaja bahati mbaya. Sio ajali. Nakwambia sio ajali. Wewe kama wewe endelea watu wakudanganye ya kwamba mafanikio yako ni ajali. Mafanikio sio ajali. Mafanikio ni strategically plan, strategically doing. Unafanya kimkakati, unatoa kimkakati, unafanya kazi ya Mungu kimkakati. Bwana asifiwe. Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 21. Nadhani nitaishia hapo leo. Hallelujah. Alafu nitaendelea. Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 21. Uko pamoja na mimi? Yanakuelea haya? Yanakusaidia? Wangapi ninawakera? Sikiliza. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia Yesu, ndugu yangu na anigawie urithi. Haya masuala ya urithi, Pastor Dennis yalianza kugombaniwa tangia zamani. Nakuta libaba lizima limeshajenga nyumba zake, lina kila kitu chake, alafu msiba ukitokea, hilo mbio nyumbani kwa babake kugombania kanyumba kamoja, kanagombania na wadogo zake hata wasiokuwa nacho. Mnagombania nyumba ya urithi, nguo za urithi, sufuria. Nyumbani una masufuria yamejaa mpaka kwenye huko. Unakuta mtu anagombania sufuria. Unagombania kiwanja cha miguu 15 kwa 20, kwako una eka moja. Roho ya umaskini. Huyu ndugu akamwambia, mwambie ndugu yangu anigawie nini? Urithi. 14. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi na mgawanyi juu yenu? Yaani kwamba nagawanya gawanya mali juu yenu. 15. Akamwambia hivi, angalia, jilindeni na choyo. Kwa nini watu hawatoi? Kwa nini watu ni wabinafsi? Why people are greedy? Ubinafsi, uchoyo. Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Unadhani ukiwa na gari, ukiwa na nyumba, ukiwa na hiki, ukiwa na hiki, kwamba kila kitu sasa ndio nimefanikiwa. Sikiliza, unaweza ukawa na vitu vyote hivyo na hauna amani, hauna furaha, hauna Mungu ndani yake. Inamfaidi nini mtu kupata utajiri wote na hauna Mungu ndani yake? Inakufaidi nini kujenga nyumba nzuri, kununua kiwanja kizuri na unajua ni mwizi wa sadaka? Ndio maana unashangaa watu wengine mnanunua viwanja, mnajenga nyumba, ikifika nyumba kukaa, nyumba ukai, ulali, mapepo kila siku, masauti yanapita huko juu ya nyumba, sadaka za fungu la 10 ulizoiba. Biashara kila siku unafanya tu, hasara juu ya hasara, umepoteza, umeibiwa hela, ameiba kwenye M-Pesa, amekuibia kiini macho pale dukani. Unashangaa unaibiwaje ibaje? Ulikula, ulitumia fungu la 10 kuanzishia biashara. Fedha haina ulinzi. Uliamua kukazana na ya kwako, sawa, kazana. Kazana mama, kazana baba, kazana, songa, kazana. Alafu unaenda pale, adui anakupigia tu, akifika pale na mgonga. Alafu akikugonga una nguvu ya kurudi kwa Mungu kuomba tena, kwa sababu unajua Mungu alipokuambia ufanye kitu hukufanya. Jilindeni na choyo. Na hii ni moja kati ya dhambi na tatizo kubwa ndani ya mwili wa Kristo leo, choyo. Hii ni moja kati ya dhambi na shida kubwa ndani ya familia zetu leo, choyo. Uzima wa mtu Hauko katika wingi wa vitu vya. Alafu angalia, akatoa mfano mzuri sana Yesu. Akamwambia mithali hii akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Kama wewe biashara yako ilivyozaa sana, kama wewe kazi yako ilivyozaa sana, kama wewe ambavyo familia yako inashamiri sana, kama wewe mifugo yako ambavyo inafanya kazi sana, kama wewe ambavyo unaongezwa mshahara kila siku kazini kwako, kama wewe. Shamba la mtu lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akasema, nifanyeje? Maana sina mahali pa kuweka akiba ya mavuno yangu. Kama wewe kiasi kwamba huna hata mahali pa kufanya kitu. Ndio maana leo una simu ya milioni 1, kesho imetoka ya milioni 3, ile ya milioni 1 bado inafanya vizuri, unapeleka unasema haina, iacha, naenda kuchukua milioni 3. Yaani ni kwa sababu una hela hazina kazi ya kufanya. Ushamba, ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitafanya nini na mazao nilionayo? Ninayo mengi kweli. Akasema hivi, nitafanya hivi, nitavunja gara zangu zote. Kama wewe unavyobadilisha kila siku magari, kiwanja cha pili, cha tatu, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, uishi katika hizo nyumba, ukiweka wapangaji hawalipi hata kodi. Ila umekazana kununua tu. Nanunua tu. Unakazana kulima shamba kila siku. Una sadaka ya kutoa ila kupeleka kwenye shamba kulima tu. Kila ukifika mwisho wa msimu hasara. Mwisho wa msimu hasara. Unaweka tena mwaka unaofuata mwisho wa msimu. Funguka leo. Mungu hajakusudia maisha yetu yawe hivyo. Akasema nitavunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu vyote. Aha. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba. Yaani hata njaa ikija miaka 3 hautateseka wewe, utakula ulivyo navyo. Kuna siku nisikia shuhuda ya dada mmoja, tuliambiwa na mtumishi mmoja wa Mungu, akatuambia kuna binti alikuwa mdogo, sijui miaka 19 sijui 20, ana chakula nyumbani kwake katika mafriji ambacho anaweza akala zaidi ya miaka 7. Yuko peke yake, ana mafriji matatu yote yamejaa. Amejiwekea akiba. Nitaweka mfuko huu wa akiba ili inone none, nitaweka na huu, nitanunua na huu, nitanunua na huu, ili shida ikija niweze kutoka katika shida zangu. Sikiliza, mpumbavu wewe, mjinga, unajaribu kujilinda mwenyewe, huwezi kujilinda. Kama Bwana asipoulinda mji, wakesha bure waulindao mji. Kama Bwana asipoujenga mji, wanakesha bure waujengao mji. Ni lazima ujue where is the proper place of investing. Wapi ni mahali sahihi pa kuwekeza, na mahali sahihi pa kuwekeza ni katika ufalme wa Mungu. Hata uchumi wa ulimwengu huu ukiyumba, uchumi wa kimbingu hauwezi ukayumba. Mungu atakuwepo kuachilia ugavi katika maisha yako. Yule mtu akasema, nafsi yangu una vitu vyote, furahi, ufe, ule, pumzika basi, ule, unywe na ufurahi. Angalia pale 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo nataka roho yako, na vitu vyote ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? 21. Angalia 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe. Nataka uone pale wapi? Asijitajirishe wapi? Wewe umejitajirisha wapi? Kwako, kwa Mungu. Wanawaambiaga watu hivi hivi, tukisema kila mtu achukue kitu chake hapa kanisani, wewe unachukua nini? Muulize jirani yako, tukisema leo kila mtu achukue cha kwake hapa kanisani aende nacho nyumbani kwake, wewe unachukua nini? Umejitajirisha wapi? Umejiwekea hazina wapi? Kuna watu kama kina Pastor Dickson hapa wamejiwekea majumba, wanajenga majumba mazuri hapa duniani, lakini wanashindwa kuelewa jambo moja tu: kuna siku haya majumba mazuri yote tunayajenga hapa tunayaacha. Where do you invest?
Uwekezaji wako uko wapi? Ukifunika macho yako hapa, ukajiweka mwenyewe katika mizania leo, ukawa mkweli kabisa kwa roho yako, umewekeza wapi? Duniani kwa Mungu? Sasa sisemi msiwekeze kwenye maisha yenu. Mimi nasema tuwe na akili, tujue hapa duniani ni wapitaji tu, lakini kuna mahali tunakwenda, na kule tunakokwenda tuwekeze zaidi kule, tuwekeze zaidi. Una ujasiri, ujasiri wako unaupata wapi? Unaabudu katika kanisa ambalo unaabudu, ambalo hata siku moja wewe mwenyewe hakuna kitu chochote cha maendeleo katika kanisa hilo umewahi kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, kwenda kushuhudia mwenyewe nyumba kwa nyumba hata uwezi. Anatokea mhubiri hapa, mtumishi anakuambia ninasafiri naenda kufanya mkutano wa Injili, hata sadaka ya kumwezesha na yenyewe imekushinda. Oh, Mungu nilindie watoto wangu, watunze, wahifadhi, wasikose chakula. Mungu wawe na mimi siku zote. Alafu unasikia wenzako wanatangaza Fountain Radio wanatangaza sadaka ya yatima, kwenda kuona yatima watoto kule mwisho wa mwaka. Wewe tu umechuna, umeuchuna tu. Una uhakika gani kwamba wewe utaishi miaka 5, 10, 20 inayokuja? Hivi ulishawahi kuwaza kwamba watoto wako hata na wewe siku moja wanaweza wakawa yatima na wao? Unajua kuna sometimes tuna relax na kujiona ya kwamba oh, haya maisha tunayachukulia sana into granted. Tunajiona sana tunastahili, tunajiona sana tunaweza, tunajiona sana kwamba tunaweza tukaifurahisha nafsi yetu, tukafanya chochote, tukala chochote, tukaenda vyovyote. Naweza nikapanga mipango ya kesho, miaka 2, 3, 4, 5 inayokuja. Una guarantee gani? Una uhakika gani na hiyo miaka 2, 3 inayokuja? You are so busy kuwekeza kwenye ulimwengu huu, but you are not investing in the kingdom of God. Uko busy kuwekeza sana kwenye ufalme huu, hii dunia, lakini huwekezi katika ufalme wa Mungu. Ulishawahi kujiuliza watu kama watu wa Burundi, Rwanda, mtu amejenga majumba yake mazuri, kanunua magari yake mazuri, alafu vita vya kimbari vinakuja vinamuondoa katika nchi yake, anakuwa mkimbizi katika nchi ya wageni na harudi tena katika nchi yake. Ulishawahi kujiuliza yale mashamba na nyumba alizoziweka kule kamwachia nani? Uko kwenye nchi ya ugeni, huko nchi ya ukimbizi unakokwenda, unamwambiaje Mungu? Ashukuriwe Mungu, Tanzania tuna amani yetu. Mungu ametupa amani. Hata hiyo yenyewe tu kutoa sadaka na kumwambia Mungu ninakushukuru. Nchi zote majirani zilizotuzunguka katika nchi yetu ya Tanzania zote zina matatizo ya kugombana wao kwa wao, maandamano, kupiga. Sisi tumekuwa na amani, nafanya biashara yangu, nainuka, naweza nikafikiria hata kesho, nikapanga hata kwa ajili ya kesho. Kuna watu katika nchi zao hawapangi hata kesho yao. Hiyo tu pekee inatosha kuwa na nidhamu katika kumtolea Mungu sadaka. Sasa sitaki somo hili liwe condemnation, liwe hukumu kwenu. Lakini nataka niwaonyeshe your responsibility in the kingdom of God. Fursa na nafasi ulionayo katika ufalme wa Mungu. Najua hata mimi nawekeza katika ulimwengu huu. Nawekeza kwa watoto wangu katika ulimwengu huu. Nawekeza kwa kanisa la MTBC kuacha alama ya vizazi vinavyokuja. Lakini haya yote kama nitayafanya bila kujenga ufalme wa Mungu, haya yote yakifanyika kama hayaujengi ufalme wa Mungu, hayamtangazi Kristo, hayana maana. Muulize jirani yako, umewekeza wapi? Mwambie acha choyo. Msinionee huruma na wala msikae kihuruma, nitawahubiria hizi siku mbili lazima, na mtanisikiliza mtake msitake. Ukinikwepa kuja utayasikia YouTube tu, yatakuwepo, yatakufikia nyumbani kwako hata usipopenda, yanakuja tu, yatakufikia kupitia Fountain Radio. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi wamenielewa? Una swali? Pastor Elizabeth anasema niruhusu maswali. Niruhusu maswali. Haya, pastor ananiambia pastor wenu amewaombea niruhusu maswali. Karibu, una swali? Najua wewe ambao unanifuatilia kwa njia ya mtandao, maybe una maswali mengi sana. Mbona nimekuwa nikifanya sana katika ufalme wa Mungu na nimekuwa nikijitoa sana, lakini mbona bado maisha yangu bado ni magumu sana? Ngoja nikwambie, kuna kanuni ambazo zinajenga juu ya kanuni nyingine. Moja kati ya kanuni ambayo inajenga kanuni nyingine, timiza kwanza kanuni ya kwanza, toa katika ufalme wa Mungu. Mungu anapokulipa hatalipa wakati mwingine kulingana na kile ulichokitoa. Maana kuna watu wanatoa fedha wanadhani ya kwamba Mungu atawarejeshea fedha. Unaweza ukatoa fedha, Mungu akakupa milango wazi mbele yako, Mungu akakupa afya mbele yako, Mungu akakupa vitu vingine vya kimiujiza tofauti na fedha uliyohitaji. Shida yako ni moja tu, ni kwa sababu unajua kila kitu unahitaji fedha kununua, lakini kuna vitu unaweza ukapewa bila kulipa fedha. Na hicho ndicho ambacho nataka uingie agano pamoja na Mungu, ili Mungu akulete mahali hapo, mahali ambapo utakuwa ugavi wa kimungu upo. Unahitaji chakula kinakuja, unahitaji kiwanja unapata, unahitaji nyumba unapata, unahitaji watoto wako school fees waende shule inapatikana, unahitaji gari unapata, unahitaji afya ya kimungu unakuwa nayo, unahitaji nguo nzuri zinakuja tu, hata wakati mwingine bila kujiuliza zinakujaje, lakini Mungu anafanya katika namna hiyo. Na nimemuona Mungu mimi katika maisha yangu. Mimi unayeniona ni ushuhuda unaotembea. Mungu akusaidie sana uishi katika ushuhuda huu wa kwangu. Ni kidogo kikiwa mikononi mwako, lakini kikienda mikononi mwa Mungu ni kikubwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe unanifuatilia katika YouTube na katika social pages, akulinde na akutunze. Shalom. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawahudumia na walioko online, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ameuliza, kuna mtu ana swali? Kama una swali, maswali mawili au matatu tu ndio nitakayoruhusu tafadhali. Microphone moja pale.
Abel Uronu, nimeokoka nampenda Yesu.
Yeah.
Nilikuwa na swali hapo. Sisi wanadamu huwa tunazaliwa, tunakuwa alafu tunakufa. Yaani hiyo inamaanisha kwamba hapa kwenye ulimwengu tunapita. Sasa kama tunapita na tunalijua hivyo si watakatifu wa Mungu. Yaani sasa mimi nakosa bali nakuwa na swali kwamba inakuwa ni bora kipi sasa? Si bora tujenge tu ufalme wa mbinguni kwa huku duniani kama unavyotufundisha sasa hivi.
Ndio.
Alafu sasa kwenye masuala ya ufalme wa kiduniani sasa huku hivi inakuwaje kwetu sisi hapa tuzingatie pia au tukomae sana na mambo ya kimungu, alafu kama ni baraka zikija zije tu.
Amina.
Isipokuja isije.
Amina. Asante sana Frank. Frank ameuliza swali zuri. Komaa sana katika ulimwengu huu. Pambana kuhakikisha kwamba maisha yananyoka vizuri sana. Kama una nafasi ya kufanya kazi, fanya. Kama una nafasi ya kufanya kitu, kuwekeza, wekeza. Lakini unajua vyote unavyofanya ni kwa sababu matokeo ya utakachokipata unataka kuyaelekeza zaidi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo pawe na balance ya namna hiyo. Kwa hiyo unawekeza sana, unasoma sana, soma, pata degree za kutosha unapoenda kuwasaidia watu ni kwa namna moja au nyingine kuwafikia watu katika eneo hilo. Kwa hiyo pawe na balance ndio kitu kikubwa sana. Ujue kabisa kuna sehemu ya wewe ya kula, kuna sehemu ya kufanya maisha yako, lakini kikubwa zaidi tuko kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele. Amina. Ya, karibu sana Baita.
Asante.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naitwa Florence Baeta. Baba, na swali kwangu ni kama amekuja kama changamoto kichwani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano watu labda wameoana kwenye ndoa au familia, kwenye ishu ya utoaji, yani namna kushirikisha labda kama ni mwenzi. Sasa unakuta labda unatamani kufanya kitu fulani, mfano kama umeoa, let's say una familia, una mke au una mume, and then unatamani kutoa kitu fulani kwenye ufalme wa Mungu, lakini kama kunakuwa na kikwazo kwa mwenzako, unafanyaje hapo?
Kesho tazungumza. Kesho tazungumza mfano wa Ibrahim. Masuala ya utoaji ni binafsi. Hayahusiani kabisa na ndoa. Ndoa ni hapa duniani, ni jambo la kidunia, linaishia hapa duniani. Masuala ya utoaji yanakwenda mpaka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ila unachotakiwa tu ni kuomba hekima wakati unamshirikisha mwenzako. Lakini kuna mambo mengine yanaweza ukalazimishwa kufanya na Mungu na ukajikuta hujamshirikisha hata mwenzako, ila unalazimika kulifanya na ukalifanya, alafu baadaye utakuja kumwambia. Bwana asifiwe sana.
Hivyo ndivyo ilivyotokea kwa Ibrahim. Tutaangalia kesho sana. Kesho nakaa sana kwa Ibrahim alivyo. Kwa nini Ibrahim anaitwa baba wa imani? Kwa nini alitembea na agano la utajiri? Kesho nazungumza eneo hilo. Amina. Swali jingine moja la mwisho pale kwa dada. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Loisia.
Yeah.
Swali langu ni kwamba,
Ongeza sauti.
swali langu niliko hivi, mfano kama mtu ambaye hana kazi alafu anahitaji kufanya agano na Mungu, hiyo inakuwaje kuwaje hapo katika kutimiza maagano yake na Mungu?
Ndio.
Manake huna kazi, huna chochote unachokifanya, still unataka kuweka maagano, hiyo inakuwaje?
Nimezungumza pale mwanzo wakati nazungumza habari za wana wa Israeli. Mungu hawezi akakuomba kitu ambacho hajakupa. Wakati Mungu anawaambia Kutoka sura 25 mstari wa kwanza, mtanitwalia sadaka kwao. Kumbuka walikuwa jangwani. Mtu angesema jangwani hawana kazi ya kufanya, hawana. Lakini Mungu alikuwa anajua kule walikotoka kuna vitu kawapa, anataka, na ndio maana unaona aliviomba vile vile ambavyo walikuwa wanavyo, dhahabu, shaba, fedha, ngozi za pomboo, nini hivyo, kwa sababu alikuwa anajua wanatembea na mifugo, wanaendelea kufuga kule. Kwa hiyo Mungu atakutaka utoe katika vile alivyokubariki. Na kama huna kazi, inawezekana huna kazi ya kuajiriwa, lakini kuna kazi nyingine unafanya. Kwa sababu kama huna kazi ina maana hauli, unakula nini? Uhudumii nyumbani. Ukihudumiwa na mama nyumbani, kuna hela baba huwa anakupa ya chakula cha nyumbani, na kuna hela huwa anakupa ya kwako. Katika ile ya kwako ya matumizi ya kwako aliyokupatia, hiyo ndio unatoa sadaka ya kumbariki Mungu. Unaingia agano kupitia mahali hapo. Katika ile ambayo unafanya inakuletea chakula, unapata chakula chako chakula. Anza kujifunza, nimepata 2000. Katika 2000 niliyopata, sadaka ni nini hapa katika 2000 na chakula ni nini? Tazungumza kesho. Bwana asifiwe sana. Katika kila hela unayoipata kuna mbegu na kuna chakula. Sasa shida watu huwaga wanadharau mbegu walionayo. Anasema hii 500 itafanya kitu gani? Kama ndio ulionayo, Biblia inasema hivi, ikiwa nia ipo, mtu anakubaliwa katika kile alichonacho. Hakuna Mungu, God cannot demand. Mungu hawezi akadai kitu ambacho hajakupa. Bwana asifiwe. Unawezekana mme, wewe ni mama wa nyumbani kama mama mchungaji alivyosema, mme wako kila mwezi anakununulia kitenge, hakupi hela ila anakununulia vitenge. Chukua kitenge kimojawapo cha mwezi mmoja uliobarikiwa, nenda kambariki mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ni utoaji, ni sadaka. Maana sadaka sio ile tu inakuja madhabahuni. Kuna sadaka ambazo zinaenda kubariki maisha ya watu. Umelima mashamba, una magunia matatu ya maharage huko ndani, chukua debe moja kabariki mtu mwingine. Ni sadaka hiyo, itafungulia uvune zaidi mwaka unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Swali la mwisho mwisho kabisa kwa leo, alafu nitaruhusu maswali kesho. Kuna mtu ana swali? Mkono tafadhali. Haleluya. Umesikia nini mbele za Bwana? Inua tu sauti yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya maneno ambayo umetuletea jioni hii ya leo. Mkono wako na nguvu yako inaendelea kudhihirika katikati yetu. Baba, unaendelea kujifunua kwa namna ya tofauti sana katika jina la Yesu Kristo. Somo hili hata mimi ulipokuwa unaniambia niliandae, Mungu sikuwa najua natakiwa kusema nini, lakini as I continue teaching, kwa kadri ninavyoendelea kufundisha ndivyo ninavyoendelea kusikia na kujifunza zaidi na zaidi. Mungu, kuna mambo ambayo nimewasemesha watoto wako leo ambayo yanawahusu wao, lakini mengine yananihusu mimi mwenyewe. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo na mimi pia ukanisaidie katika haya niliyoyasikia leo. Asante kwa sababu unaendelea kugeuza ufahamu wangu, unageuza akili yangu, unanipa majukumu zaidi, unanipa kukupenda zaidi, unanipa kutamani kufanya zaidi katika ufalme wako. Mungu, asante katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watoto hawa. Ninajua kuna ambao wamekuwa wakitoa na wengine walikuwa wakitoa kwa sababu hawajui, kwa sababu kwamba utoaji ni wa muhimu sana katika maisha yao, walizembea na kupuuzia katika utoaji, lakini leo wamekumbushwa ya kwamba kutoa kwao, sadaka yao inafungulia mlango wa baraka maradufu katika maisha yao. Mungu, ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Wanapoingia kuanza kutoa, uwasaidie. Lakini kuna wale ambao wamekuwa waaminifu katika kutoa, lakini wamebaki katika kiwango kimoja kwa muda mrefu. Wasaidie saizi waondoke katika kiwango hicho na waende katika kiwango kingine. Lakini kuna wale Baba ambao walikuwa hawatoi kabisa, hawatoi kabisa. Na wengine walikudhiria, wengine walikukasirikia, wengine Baba walikuwa wanaona ni kama wanawanufaisha wale watumishi wa Mungu waliosimama madhabahuni, wakasahau ya kwamba wanajifungia milango ya baraka. Na Mungu, kuna milango ya baraka mingi imefunga, ugavi mwingi umefunga, mabomba ya wengine yanatoa kutu sahihi, yamejaa matope, hayatoi baraka zozote katika maisha yao. Ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo, wanapoanza utoaji huu mwaka huu, wanapolianza kuliingiza katika matendo somo hili kama nilivyoliingiza mimi kuanzia mwaka 99 na maisha yangu yakabadilika. Nimekuwa nikikuona Bwana ukifanya, umekuwa Mungu wa miujiza kwangu, umekuwa Jehova Jireh, umetoa, umekuwa Bwana utendaye kwa miujiza sana katika maisha yangu. Vivyo hivyo utatenda maradufu katika jina la Yesu Kristo katika maisha ya watoto hao. Wataanza kampuni zao wenyewe, watakuwa na taasisi zao wenyewe, watakuwa na nyumba zao wenyewe, mahali pa kulala, mahali ambapo watakuwa ni pa utulivu katika familia zao, watakuwa na mali, watastawi na kushamiri katika ulimwengu huu, lakini zaidi sana wataurithi uzima wa milele katika nguvu na katika ukuu sana. Mungu wasaidie, ondoa roho ya uchoyo, ondoa roho ya hofu ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Roho za uchoyo, roho za uchoyo, the spirit of greed, the spirit of stinginess. Mungu ondoa hizi roho za uchoyo, roho Mungu za mkono birika, roho za ubahiri, za kuona ya kwamba wao hawahusiki katika kazi yako. Mungu waondolee, waondolee, watoe katika hofu maneno na hali ambazo adui amekuwa akihubiri ndani yao. Mungu watoe katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mkono wako ambao utaendelea kujifunua juu sana katika maisha yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Shika tu sadaka yako tunapoenda kumtolea Mungu saa hii katika jina la Yesu Kristo. Kamata tu sadaka yako wakati nataka tutoe Mungu. Kuanzia leo anza kuwaza aina ya sadaka ambayo utawasilisha mbele za Bwana. Inaamua sana aina ya mlango wa baraka unaokuja katika maisha yako. Sadaka yako sio kutupa. Sadaka yako sio tu uonekane ya kwamba ulitoa. Sadaka yako ni mlango wa kuachilia baraka katika maisha yako. Kamata sadaka yako, isemee sadaka yako.